Yesu alipotoka mbinguni alipewa mamlaka ya kutoa pepo. Ndio maana alipotuita sisi alitupatia mamlaka ya kutoa pepo. Maandiko yanasema akawaita wanafunzi wake 12 akawapatia amri juu ya pepo wachafu kuwatoa. Tumepewa amri ya kutoa pepo. Ndio maana kabla hajapaa kwenye ile Marko 16 anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Ina maana watu na mapepo maisha yao hayawezi kueleweka. Mtu akiwa na mapepo anakuwa haeleweki. Asubuhi anaweza kuwa na furaha, jioni amenuna. Asubuhi anaweza kuwa mzima, jioni mgonjwa wa kufa. Kwa nini? Hiyo ndio kazi ya mapepo. Na mimi mchana wa leo nataka nimwambie Yesu kwa mamlaka aliyonipa, kwa jina la Yesu, mapepo yote yaliyo ndani ya maisha ya mtu kwa jina la Yesu yaondoke, yaachie maisha yako. Kama unaamini sema amen. Ona, ona, nisikilize. Ona, watu wakitaka kukukomesha wanakutupia nini?
Mapepo.
Wanakutupia nini? Hicho ndicho kiwango kilichobaki cha uchawi. Kumkomesha na mtupia vipande, mapepo. Mapepo ni uchawi ambao hautoki ndani ya mtu. Ni roho. Ni roho. Mtu anasema ananichezea mimi, tamtupia mapepo. Au unakuwa na akili yako, mapepo yakikuingia unakuwa chizi. Unamkuta mtu anaongea, yani anaongea mpaka watu wameshangaa. Kumbe nini? Mapepo. Unamkuta mtu ana hasira mpaka anatukana mmeo, anamfyoza, kumbe mapepo. Mapepo. Sema mapepo.
Mapepo.
Sema mapepo. Yaani unajua kuna mambo unamkuta mtu ana adabu mpaka unashangaa, mapepo. Mapepo. Ndio maana Yesu alisema toeni pepo. Ondoeni udhaifu wa kila aina, toa pepo. Unashangaa mwingine biashara yako ni mapepo tu yamezuia pale. Mapepo. Unajibu wateja vibaya, mapepo.